Ni njema na ni lazima tuifurahie. Amen. Ni majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya. Mimi na familia yangu tumelindwa sana na tuko salama. Bwana asifiwe. Na tunafurahia umungu kwa ubali huu. Bwana asifiwe. And na tunamshukuru, tunakumuinua sababu ni Mungu mwema. Haleluya. Kabla upakwe mafuta kuna mambo itabidi ujue hapa kama Mkristo na ni yako sana. Bwana asifiwe. Na ni yangu pia, na ni ya huyo mwingine mwenye utusikia katika mitandao. Bwana asifiwe. Na watu tutazama online na kule TikTok, Facebook, YouTube. Ninashukuru sababu wengine wanaomba tuwe live, tuende tuwe tunaweka service zetu live. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanaomba hiyo ombi ama wanatuhimiza hiyo mambo tunayashika sana, na wakati usio mrefu niwaambie wote TikTok, Facebook, YouTube tutakuja live. Bwana asifiwe. Kitu tunajua ni ya kwamba wakati wa Mungu ndio mwema. Haleluya. Na wakati tutakuwa live na watu wanatuona wakiwa mbali sana. Bwana asifiwe. Na wanatuhimiza tu tuweze kuwa live, wao wanafuatilia mahubiri yetu. Bwana asifiwe, hapa Kenya na kona zingine za ulimwengu huu. Bwana asifiwe. So mbarikiwe sana kuona ya kwamba kazi ya Mungu inazidi kuendelea, tunafaa kumshukuru na kumuinua. Haleluya. Kitabu ya Malaki 3:7. Kitabu ya Malaki 3:7 inasema hivi, 3:7 inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3:7, enda pale. Malaki 3:7. Umefika? Malaki 3:7 inasema hivi. Yaani naona kila mtu mwenye ako na Bible na tumai amefika. Na ukiwa umefika ni vizuri. Inasema hivi 3:7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Bwana asifiwe. Wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema tu urudi kwa namna gani? Bwana asifiwe. Tunapoelekea kupakwa mafuta hapa, kuna kitu nataka ujue mchana wa leo. Tokea siku za baba. Na tokea siku za baba ni kusema hivi, ukiwa umeokoka, sasa hivi ni wewe naongelesha kanisani na wale ambao watanisikiliza kwa mitandao. Ni kazi yako kuketi chini wakati mwingine na kufikiria. Bwana asifiwe. Na kuangalia lineage hata ya kwenu nyumbani. Na nikataka uulize hiyo neighbor kwa nyumbani wenye amezaliwa kuna kuwaga namna gani? Muulize kuma okay, wengine mmeolewa, wengine mmeoa na mmeshatoka kwenye mmezaliwa. Nikataka uulize hiyo neighbor kwenye umezaliwa unakuonaga aje? Si uulize hiyo neighbor hiyo swali, kwenye umezaliwa unakuonaga aje? Wazazi wako walifaulu ama hawakufaulu? Haleluya. Lazima tujiulize walifaulu au hawakufaulu. Kufaulu si okay, kuna kukula na kukunywa. Na unajua dunia hii kuna watu wakikula na wakunywe kwa wanatosheka. Unajuaga hivyo? Kuna watu dunia hii wakishakula, tuseme asubuhi aamkie kitu fulani, saa 7 apatane na hiyo. Wale ambao ni wakule mashambani, akule miwa huko ama maembe ikiwa imeiva kule. Bwana asifiwe. Lunch ya ashiriki lunch, alafu sapa apatane na sapa. Kuna watu wakila na wakunywe huwa wanapika. Hata kuna watu wakati wanatafuta wanaongeanga hiyo maneno, mimi bora nikule na nikunywe, mimi sina meki, sitaki mambo mengi, nikikula nikunywe alafu nipate pesa ya dawa fulani na kunywanga, huwa ninatosheka. Lazima ujue mambo yenye inasumbua Wakristiano wengi ambao wameokoka nyakati hizi na wenye watazidi kuokoka kutukuta makanisani, mambo zingine hazianza na wao. Bwana asifiwe. Zingine zimeanza na kwenye mtu alizaliwa. Hapo maana inasema hapa tokea siku za baba zenu. Kwa hivyo lazima ujiulize, wewe baba yako aliyekulea ama wazazi waliokulea, Waliingiana kiasi gani na Mungu? Haleluya. Walijiconnect namna gani na Mungu?